Kumpumzisha mzee wetu mzee Pembe kwenye nyumba ya milele makaburini pale. Tupo hapa na Kiwewe, tuongee naye mawili matatu. Mmoja wa watu ambao kidogo alikuwa na mawasiliano mwishoni mwa uhai wa mzee, japokuwa anasema alikuwa haumwi sana, lakini kuna mawasiliano fulani angalau basi hata yalifanyika. Mzee, pole sana kwanza kwa msiba.
Asante na pole ya wote, sisi wasanii pamoja na Watanzania wote, ambapo tumefikwa na msiba huu mzito wa msanii mwenzetu anaitwa Pembe bin Lungu. Maana usema Pembe lazima uweke na rungu lake pembeni. Kwa hiyo msiba mzito sana ambao ulitokea siku ya jana, siku ya Jumapili, katika hospitali ya Temeke pale, na leo hii Jumatatu tumepumzisha ndugu yetu marehemu Pembe.
Labda ni pigo kiasi gani kwa sanaa ya Tanzania, kwa mashabiki wake, lakini vile vile hata kwa nyinyi ambao mlikuwa wasanii wenzake?
Pigo ni kubwa kwa sababu alikuwa mwanatasnia ya fani ya uchekeshaji Tanzania, ambao tunaongelea vichekesho, na sisi ndio watu wake tulikuwa tunafanya nayo kazi za uchekeshaji. Kwa hiyo pigo kwa wasanii, pigo pia kwa wananchi ambao walikuwa wanafuatilia kazi zake kwenye filamu, kwenye TV na sehemu zote mitandaoni. Kwa hiyo ni pigo kubwa kwa sisi sana kwa sababu tumepoteza namba ambayo ilikuwa inacheza sehemu zote. Yani namba ambayo ilikuwa inacheza sehemu zote. Yule alikuwa anacheza, ukiachilia mbali na Senga, basi msanii yote alikuwa anashiriki naye katika kucheza comedy. Achagui, mimi nacheza naye Matumaini, Mkono, Ringo, watu wote walikuwa wanacheza naye. Yani yule alikuwa ni sehemu yote ukimweka yeye anakaa mzee Pembe.
Sawa, labda wewe ulimjua kwa kiasi gani? Yaani ulimjua tangu lini labda kwa muda uliomjua?
Marehemu mzee Pembe mimi nilimfahamu nikiwa Kaole. Kaole kwa sababu mimi nimejiunga Kaole miaka hiyo, niliwakuta wao kipindiko yeye na Senga wakifanya comedy pale. Comedy za miaka hiyo. Vile vile alikuwa Mkono. Kwa mimi nilipojiunga Kaole niliwakuta wao wazee. Nilipowakuta niliungana nao kwenye upande wa comedy, lakini na vile vile walikuwa wananisihi vitu mbalimbali vya uchekeshaji. Umeona, kwa sababu sikuwa ni wachanga, tulikuwa wachanga kipindi kile tunaingia, wao ni wakongwe. Umeelewa? Kwa hiyo sisi tuliingia tu kwenye upande, tulivyoingia Kaole ndio nikaanza kufahamiana naye. Baada ya pale nikashiriki naye, kuna filamu inaitwa Mizengwe, Mizengwe ya filamu ya kanda. Za cassette nani zile video VHS, miaka hiyo VHS watoto sasa hivi hawajui, hawafahamu VHS. Ile ilikuwa unazungusha na coin ya kama 200 unairudisha nyuma ile unaweka ile. Kwa hiyo ndo miaka hiyo tukafahamiana pale. Baada hapo wao hawakukaa sana, waliondoka yeye Pembe na Senga waliondoka, tukabaki mimi sasa kwenye grupu ya Kaole, ndo nikapewa Matumaini, Matumaini niwe naye mimi nifanye naye comedy Matumaini. Kwa hiyo nikapiga naye comedy. Mwisho wa siku sasa tulikuwa tunakutana sasa nje ya Kaole, tulikuwa tunashiriki kwenye kazi za comedy, tulikuwa tunashiriki kwenye matamasha mbalimbali, tukialikwa sehemu tukafanya burudani, ucheshi, tulikuwa tunakutana huko mpaka hivi dakika za mwisho hizi, basi tulikuwa tunafanya kazi tu nje ya Kaole.
Alikuwa ni mtu wa namna gani kwa wewe ulivyomfahamu, hasa kwako mwenyewe?
Kwanza alikuwa ni mtu kwanza mkarimu, mcheshi, mpenda watu. Alikuwa kwanza sio mtu ambaye anachukia. Wewe fanya lolote lile lakini achukii. Hata kama ukimwita ukimchelewesha location, wewe umemwita location afu sini zake anakwambia nataka nishoot, afu ukamwambia subiri kwanza. Ulikuwa tu ana enjoy, anafurahia, anasema basi wafanye, mimi nitafanya. Kwa sababu tayari alishakuwa yeye ni mkongwe. Alikopo yeye sio kwamba ni mtu ambaye yeye mwenye visilani sana, mwenye kukasirika sana. Hapana, alikuwa anaipenda kazi na alikuwa anapenda kazi yake, na alikuwa yani anataka watu waende. Alikuwa anataka hiki kizazi kipya cha kwetu sisi kiende, kifanikiwe. Ndio maana mpaka mimi nilipoanza kujitegemea sasa kisanaa na kufanya kazi zangu, nilikuwa namuita. Nilikuwa namuita na yeye pengine alikuwa ananiita, kuna dili zikitokea nampa, anapata riziki ya kula nyumbani na familia yake. Kwa hiyo ndio mtu alikuwa charming tu. So mgomvi, afu alikuwa anaishi maisha ya kawaida. Yani yeye kutembea unatembea naye, unakula unakula naye chochote kile. Ukisema tunafikia hapa tunafikia hapa. Ana tatizo na mtu, hakujikweza. Marehemu mzee Pembe hakujikweza, kujipandisha kwamba yeye ni star, kwa sababu yeye ni star kuliko wetu sisi. Miaka hiyo toka enzi ya Kibisa, Muungano anafanya sanaa mpaka kwenda Kaole, ilikuwa ni yani maisha tu, yani anaishi kawaida tu, sio mtu wa kujikweza.
Okay. Labda wewe ni mmoja wa watu ambao walikuwa naye mwishoni mwishoni mwa uhai wake, kwamba ulimuita acheze sini 5 lakini alicheza 2 akasema ashindwe.
Mambo mengine yapi ambayo mliongea, lakini vile vile unaweza kaelezea kidogo ilikuwaje kwaje mpaka ukamuita aje acheze kwenye kazi yako?
Nilimpigia simu nikamwambia bwana, nataka nikushirikishe kwenye kazi zangu, kwa sababu nilisema nilikuwa na utaratibu wa kuwachezesha wasanii wakubwa wa zamani wakongwe niwaweke kwenye kazi zangu. Ile kwa sababu kuna watu walikuwa wanawamisi kwenye hizi kazi. Kwa mfano Pembe alikaaga kimya, alipoteaga sana kwenye kazi zetu. Kwa hiyo nilikuwa napenda wasanii wakongwe wacheze. Kwa hiyo nilimuita King Pembe, nikamwita Mtanga, Bambo nishafanya naye, Kingwendu nishafanya naye. Kwa hiyo ulikuwa ni utaratibu wangu. Kwa hiyo alipofika kwa mara ya kwanza pale nilipomwita, alikuja yeye bila rungu lake. Alisahau rungu. Alisema, ah, uliniambia nije na rungu ama? Nikamwambia ungekuja nalo ingenogesha zaidi sini. Akasema, ah, nachoka kubeba beba, kwa sababu ile anabeba kwenye mfuko wake. Anakuwa na begi lingine la rungu lake na huku nguo, begi la nguo. Kwa hiyo alikuja vile vile. Mwisho wa siku tukaongelea masuala ya kibiashara ya YouTube. Nikamwambia bwana, unatakiwa ufungue YouTube. YouTube yako kama Pembe, pengine Pembe TV, Pembe Media, vyovyote vile. Akasema je, malipo yanakuja kwaje? Nikamuelekeza, tulikuwa na Mtanga. Tukamuelekeza unaweza ukawa unafanya, kuna mtu anakusimamia kwa sababu ana watoto wake. Tukamwambia unaweza ukamchagua mtoto wako mmoja akawa anakusimamia. Akasema basi sawa, inabidi siku nije hapa tukae unifungulie ama nianze kufanya kazi zangu kuziweka huko. Nikamwambia jambo jema sana ukifanya hivyo, kwa sababu kuna pesa, pesa zipo YouTube, unalipwa kwa mwezi, na tena mwezi hauchukui tarehe 22 20 ngapi, wewe unapata pesa zako huko. Kwa hiyo akakubali, tukaachana hapo, akasema nitalifanyia hili kazi, lazima nifungue channel yangu ya YouTube. Kwa hiyo basi tukaachana hapo, na siku hiyo nilimpangia sini tatu. Sini tatu acheza, kila sema nitacheza mbili, hii moja sitoweza kwa sababu najisikia afya yangu kidogo, najisikia kwenda kupumzika, nimeze dawa niende nikapumzike. Kwa hiyo mimi akacheza mbili, nikakubali ombi lake, akafanya sini mbili, akaondoka, nikabaki na Mtanga location. Kwa Mtanga akacheza sini zote, mwisho wa siku tukamalizana hivyo. Hivyo ndo maneno yetu ya mwisho alioniambia mambo ya kufungua channel YouTube ili naye aanze kupata pesa, kwa sababu wasanii wengi sasa hivi wapo huko kwenye mitandao.
Kwa wasanii ambao mlikuwa mnatoka Kaole, kulikuwa kuna aina fulani ya uchezaji ambao watu wanakuwa pacha kama hivyo Bambo na Mtanga, Matumaini na Kiwewe, Senga na Pembe. Hapo sasa kuna pacha moja hapo katoka, labda inakuwa ni pigo kiasi gani kwa mwenzake anayebaki Senga?
Pigo kubwa sana kwa yule anayobaki. Unajua msiba tusikie tu kwa majirani kama hivi tumekuja kuzika tunaondoka, lakini majonzi na simanzi na uchungu wanao wale waliobaki nyumbani, wafiwa. Kwa hiyo sasa tunapoangalia, tunamwangalia Pembe, Pembe ni mfiwa, ni mwenye msiba. Umeelewa? Mwenye msiba kwa sababu ni besti, yeye ni besti yake. Kwa hiyo yeye anasikia uchungu sana. Itachukua muda mrefu, ita take time yeye kuwa sawa, aanze kumechi na wasanii wengine, kucompare na wasanii wengine. Sawa, anacheza na wasanii wengine sometime, kwa sababu tunamwangalia Senga na channel yake, huwa anachezaga na anawashirikisha wasanii wengine wa Bambo, Mtanga, Kenani na Pembe mwenyewe anamshirikisha. Ila ile combination ile ya kukutana kubond, kama mimi Matumaini ukimwongelea Mtanga na Mtanga na Bambo sasa hivi, umeelewa? Yani itachukua muda mrefu kuzoea yale mazingira. Lakini ninachomsi asikate tamaa. Senga asikate tamaa, asonge mbele, achukulie haya ni mambo ya Mungu. Binadamu tulijitahidi kwa uwezo wetu juu ya msanii mwenzetu, lakini Mungu kaamua ya kwake. Tusilie sana mpaka tukakufuru. Kwa nini tunalia hivi? Kwa hiyo kikubwa asonge mbele, afanye kazi, asonge mbele, ajitafutie riziki yake kwa kutumia mitandao. Kwa hiyo asiseme bila yeye ataluzi, no. Hakuna kuluzi, ni kusonga mbele. Tusikate tamaa, asonge mbele. Nachomsi asonge mbele, afanye kazi. Hicho tu.
Combination ya Matumaini na Kiwewe ingekuwa mtandaoni sasa hivi inawezekana moja ya content ambayo ingekuwa inatembea sana ni hiyo, lakini tumeimiss, tunaikosa hiyo, labda shida inakuwa wapi?
Hakuna shida, ila mipango. Unajua sisi tumejiwekea mipango. Maanake Matumaini ana channel yake, Matumaini TV huko, na mimi na channel yangu Kiwewe Comedy. Kwa hiyo mimi tunakuwa tunashoot yote kwa pamoja. Tukishuti pengine sini 10, 5 za Matumaini anaweka channel yake na mimi 5, 5 zake 5 zangu tunaweka kwenye channel. Tukitaka combination moja manake itakuwa ni ngumu kuiweka kwenye channel ya mtu mwingine. Lakini vichekesho vingine pengine vya Instagram wapi vituko tunavifanya. Lakini sasa tunafanya kibiashara mjomba, kwamba tunashuti hizi za Matumaini, hizi za kwangu mimi, kwa sababu hatuna channel ya pamoja kwamba Kiwewe na Matumaini pengine TV. Tuna kila mtu ya kwake kujitafutia huu mpunyenye mpunga wa mkono uende kinywani. Kwa Kwa hiyo ndio hivyo, hatuna ile channel ya pamoja, lakini combination ile ipo na watu wameimisi, na soon itarudi, mtaiona. Tutarudi, tutarudi jamani. Watanzania tuko pamoja, Matumaini na Kiwewe watarudi soon. Soon, nikisema soon maana yake soon kidogo dogo. Yesu wangu na Maria can't believe my nose. Kwa hiyo ndio hivyo, wameimisi lakini itarudi. Tunaangalia upepo. Unajua kwenye nyumba tumewacha wapangaji, wenye nyumba kidogo tumetoka. Tukirudi wapangaji tunawahamisha waondoke, kwa sababu wafanye usafi nini na nini. Kwa hiyo tunarudi Kiwewe na Matumaini, hivi soon tunarudi.
Okay, tumetoka kumpumzisha mwenzetu. Umeona umati uliokuwepo hapa, kila mtu anashangaa Pembe alikuwa mkubwa kiasi hicho. Ndio alikuwa mkubwa. Hii inakupa picha gani wewe kwa haya yaliyotokea hapa na watu walivyokuwa wamejaa, na mpaka sasa hivi tunaongea tumemaliza kuzika, lakini watu bado wamejazana hapa?
Unajua watu, kwa nini unauliza watu walijaa sana na mpaka sasa hivi sitofahamu kwamba watu bado wapo, kwamba Pembe alikuwa mtu wa watu. Pembe alikuwa mtu ambaye anasalimia watu. Pembe alikuwa anatokea kwenye matatizo ya watu. Ukishaona dalili kama hii, unajua mtu alikuwa anaishi vyema na watu. Umeelewa eh? Na ile inatokea sometime unaenda kwenye msiba wa mtu, wewe unatoa tu lambilambi unaondoka, unatoa lambilambi uziki, uli chakula, kuna watu wanakunoti. Kikitokea cha kwako na watu watafanya vile vile kwamba wewe unakuja hivi na hivi. Kwa hiyo Pembe tunaona hapa kwanza ni msiba wa kushtukiza. Wengine wamepokea hii taarifa ya kushtuka. Hey, Pembe haiwezekani, twende msibani, wanakuja watu wanajaa, wanaongezeka, wanataka kuamini. Na kweli wamefika mpaka hapo, wamekutana na mastaa, wamekutana na wasanii mbalimbali na watu wamejaa. Na kweli hii inatukumbusha kwamba sisi wasanii tusiwe na maringo, tusiwe tunajiona, tusalimie watu majirani tukiamka. Haina shida ukiamka ukaenda kugonga kwenye chumba cha mwenzako, bwana jirani, habari za saizi, umeamkaje? Usipite tu na gari umefunga vioo umepita. Umeona kuna leo na kesho, utaangalia watu wanakuja kukuzika vipi. Pembe kashazikwa na ndio safari yake imeishia hapa. Je, sisi tuliobaki tunajifunzaje? Kujifunza ni huku kukaa na jamii yetu inayotuzunguka na kufanya matendo mema, matendo mema ambayo ni haya. Kwanza kingine ibada. Tusali wasanii, tuingie kwenye nyumba za ibada. Twende misikitini, twende makanisani, tufanye ibada. Ili tukaribia ufalme wa mbinguni. Umenielewa eh? Tukaribia ufalme wa mbinguni. So tunakutana hapa ndio shehe anatoa mawaidha au padri ama mchungaji, ndio tunaanza kusema kweli kesho unaanza kanisani, kesho unaanza kufanya ibada msikitini. Tufanyeni ibada kabla. Unaambiwa sali kabla hujasaliwa. Umeelewa eh? Hujui huko tunaenda wapi, tunafikia wapi. Kwa kikubwa kujifunza kuishi na watu walimwengu hawa, tuishi nao kwa wema. Tuishi nao kwa wema. Mtu hata kikuDM Instagram kakupiga comment mbaya, mjibu tu asante, nashukuru kwa ushauri wako, usitukane. Mjibu kwa sababu shabiki mtu wa kukuchokoza na kudokonyoa ili uchaluke. Sasa sisi tuabidi tujifunze yaliyo mema zaidi. Tukumbuke matendo mema, tumrudie Mwenyezi Mungu. Umeelewa eh? Kwa kikubwa ndio hicho, tukuishi na watu vizuri. Ndio maana mpaka leo unaona mpaka sasa watu bado wapo na naamini watakaa mpaka usiku. Mpaka usiku watakaa watu. Hawaamini. Hii haitokea hata kwa marehemu Kanumba vile vile. Watu wa kuamini walikaa msibani siku mbili, siku tatu, siku nne hawaamini. Lakini hapa ndio ilivyo. Huu wema aliofanya marehemu Mzee Pembe ndio huu unaonekana. Watu wametoka sehemu mbalimbali. Wengine tumekuja kukutana hapa. Miaka mingi hatujaonana, lakini tunaonana hapa kwenye msiba. Msiba unakutanisha watu. Watu tuliopotezana kwenye misiba ndio utawaona. Kwa hiyo kikubwa ndio hicho, tuishi kwa upendo na wema, tujaliane wasanii, tupigiane simu, tutafutane, tujuliane bwana sasa hivi mtu mgonjwa tumsaidie, mtu akitokea na matatizo tuwasaidie, tuishi vyema. Na sasa ndio hayo tu.
Sasa tunashukuru bwana kwa muda wako umetupa.
Asante sana, nashukuru sana. Tupo pamoja, mimi Kiwewe, Baba Solomoni Mchago wa Kishumundu. Ngingu ndifongite ula makiku kaponyuku yenda ngashtuka machele kumchesa. Bwana tupo kwenye majonzi. Kwa hiyo hata tunaongea taratibu taratibu kidogo, tumefiwa. Msiba sio leo umeishia leo, hapana. Msiba unaendelea. Maana yake kuna leo kuna 40 yake itakuja, lakini leo hii tupo kwenye msiba, ni majonzi makubwa. Mwana comedy mwenzetu ametutoka, ametangulia, na leo tumempumzisha kwenye nyumba yake ya milele. Asante sana.
Asante.